Wakazi wa maeneo ya Matasia na Kibiko katika kaunti ya Kajiado wanaishi kwa hofu kufuatia visa vya utovu wa usalama. Wiki hii pekee watu watano wameshambuliwa na kuporwa mali na majambazi waliokuwa na bunduki na silaha nyingine. Mtu mmoja anaendelea kuuguza majeraha ya risasi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Lakini
Katika kituo hiki cha biashara katika eneo la Kibiko, kaunti ya Kajiado, hofu imetanda. Wakazi wakizungumza kwa sauti za chini kuhusu visa vya wizi na mashambulizi yanayofanyika hadi nyakati za mchana. Michael Gishungi ni mwathiriwa wa shambulizi la hivi punde. Alivamiwa siku ya Jumanne na wezi waliokuwa kwenye pikipiki alipokuwa akielekea nyumbani kutoka kazini. Majambazi hao walimjeruhi vibaya kichwani.
Hapo saa 2 kama bado dakika 7 hivi nilikutana na watu, nilifikiwa na watu ambao walikuwa na pikipiki na wakasimamisha pikipiki mbele, mmoja akarudi nyuma na ndio alinipiga. Wakati nilikuwa nang'ang'ana na huyu ako hapa, yule mwingine ndio alikuja akanikata na panga.
Hapa kwetu kumeharibika security ya hapa Kibiko, hasa pande hii Mbera. Hata walishoot mama mmoja, hata hajatolewa risasi, ako Kenyatta.
Wenyeji wanasema wezi ambao wanatumia gari aina ya Toyota Probox na pikipiki wamekuwa wakiwalenga wenye maduka na magari kwenye makutano ya barabara ya Chavara na Ileku. Joseph Getau anaelezea jinsi alivyoshambuliwa siku ya Jumanne.
Mwendo wa saa 1 nikapatana na wajamaa wawili wako na pikipiki na nilikuwa na gari pia. Nilikuwa na mwendo wa polepole sababu kuna barabara si sawa. Hapa wakanionyesha gun, nikashuka na kulikuwa jamaa mwingine ambaye alikuwa na gari lake, tukararishwa chini wote na wakatupora.
Kama saizi kuna incident kama ine Kibiko pahali moja, na hao wenye wanatukimbisha hawatukimbishi usiku sana, kutoka saa 3 saa 4 hapo hivyo.
Nyuso za majambazi hao zilinaswa na kamera za CCTV katika kituo cha Jangwa siku ya Jumapili. Kwenye kanda hii ya CCTV, washukiwa wawili wanaonekana wakinyemelea duka moja kabla ya kulivunja na kuiba mali. Dakika chache baadaye, washukiwa hao wanaonekana wakimshambulia mlinzi kabla ya kutoweka.
Na ninaelewa kwamba hata raia wanapiga kelele juu ya polisi, lakini tutamaliza shughuli hii kwa sababu tunataka kila mtu afanye biashara yake.
Huku utovu wa usalama ukiendelea kushuhudiwa katika eneo hili, majambazi waliojihami wanaendelea kushambulia wakazi. Wakazi sasa wakitaka hatua za haraka kuchukuliwa ili kurejesha amani. Ben Kirui, runinga ya Citizen kutoka eneo la Kibiko, kaunti ya Kajiado.